Wanasema ujana ukoje? Ujana ukoje? Ujana ukoje? Kweli ujana ukoje? Harmonize ametuthibitishia hilo kwa sababu tumemuona ni mtu ambaye amekuwa ni movement nyingi sana. Aliondoka kwa Sara, akaenda kwa Kajala, ameachana na Kajala akarudiana naye, ameenda kwa Poshqueen naye pia wameachana. Sasa hivi amesema asihusishwe tena kwenye mahusiano yoyote. Ndio pale ambapo tunasema ujana ukoje. Na nafahamu kweli kuwa kweli Harmonize ni mtu ambaye anafanya maamuzi magumu sana. Kwa kipindi ambacho akiwa na Sara sikuamini kama angeweza kuachana naye. Nadhani kuwa watu wengi sana hawakutegemea Harmonize kufanya kitu kama kile, kwa sababu Sara ndio aliweza kumtoa pale WCB na akaweza kumtoa vizuri sana na akaweza kufika sehemu ambapo amefika kwa wakati huu. Lakini shangaa Harmonize ameona bana, da, mimi ngoja niachane na Sara nifuate maisha mengine. Amerudi, amekaa mwenyewe, amepambana, amefight, akaja Kajala, ameishi naye Kajala huyo huyo, waligombana wakaachana, wakaja wakarudiana tena, na sasa hivi za chini sana, yani ameachana na Poshqueen, maana kwamba anamfuata tena Kajala. Sasa sijajua Kajala nini alimpa kijana wa watu, kwa sababu hatujui kitu ambacho kilimuathiri sana ndugu yetu Harmonize. Na hisi alimpenda sana kwa sababu tattoo zenyewe zipo kwenye shingo zao, tattoo zipo kwenye miili yao. Harmonize kama yeye aliamua bana kuchora alama ya K kwenye mkono wake au kwenye mwili wake, na ile alama ukimuuliza anakuambia ni Konde Gang, lakini ndugu yetu Kajala yeye ana H. Sasa ile H anashindwa kuitolea ufafanuzi kwa nia nini. Sasa sijajua ile H na K zimesababisha wao kuvutiana na kurudiana, mimi yangu macho. Lakini wewe nidondoshe comment yako. Je, ex wako umeachana naye mara mbili, je unaweza kurudiana naye tena au inakuwaje? Au ndo ile ujana ukoje? Ujana ukoje? Hatari, acha kabisa ndugu yangu, mambo ni mengi kweli kweli, lakini tuadondoshe comment hapo, alafu endelea kushare comment. Lakini sio hivyo tu, subscribe hapo chini, bonyeza hiyo alama ya kengele, kuwa mdau kabisa wa Zoa TV, tukuhabarishe, tukujulishe kipi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Ukiwa na mimi hakuna kinachoharibika. Endelea kushikilia Zoa TV.